Story ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kukutana, kuzungumza, kusalimiana na kuwa kwenye picha pamoja imeendelea kuwa mjadala mkubwa sana mtandaoni na imekuwa kwa namna kitofauti tofauti, kila mmoja akionyesha kwamba amefurahishwa sana na jambo hilo. Na moja ya watu ambao ni Mwijaku alianza kulipublish jambo hilo kwenye mtandao na kusema yeye ndo kawapatanisha, yeye ndo hivi na hivi. Sasa hiyo ilikuwa imekaa kwa upande wa Mwijaku, imekuja kuonekana kwa staili nyingine. Moja ya watu pia ambaye ameweza kulifanikisha jambo hili si mwingine ni Waziri Salum ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi Ikulu kupitia ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Sasa yeye aliweza kushare picha pamoja akiwa yeye na Diamond na Harmonize, huku akiwa Diamond na Harmonize wameshikana mikono, yani na yeye kama kawashikanisha mikono, yani kama kawaunganisha au kama kawapatanisha kwa lugha nyingine. Alafu akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye picha hiyo ya kwamba mpatanishi wa kimataifa nikiwa na Simba Diamond Platnumz na Tembo Harmonize, mnasemaje watee moja ya mama? Ebu Mheshimiwa Babu Tale na Sallam SK na Daktari Jembe ni Jembe, fanyeni mambo waingie studio kwa ajili ya mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa andiko hilo limepata comments nyingi na wengi wamependa kuhusiana na hilo, na mmoja wapo ambaye aliweza kufurahishwa na hilo ni Diamond Platnumz aliyekuja kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika watoto wa mama Kizimkazi, alafu akaweka kombe la ushindi pamoja na vimoto, yani fire fire. Yani Diamond ameshare picha akiwa na Harmonize pamoja na Waziri Salum ambao wote wamekaa. Sasa hii ni muda mrefu sana kumuona Diamond akiwa amemposti Harmonize kwenye page yake ama kitu chochote ambacho kinamhusu Harmonize kuweza kukishare kwenye Instagram yake. Tunatamani sana tuje tusikie kwa upande wa kwake Harmonize na yeye, ama tuone kwa upande wa Harmonize na yeye ataposti ama atafanyaje ama nini ataandika. Lakini kutoka kwa Diamond tayari amejiita, amemuita Harmonize yeye pamoja na Waziri ya kwamba ni watoto wa mama Kizimkazi. Full love, full upendo. Hiyo ni kitu ambapo mojawapo habari kubwa kutokea Tanzania ambayo imeshika kasi sana. Dropisha comment yako hapo chini, upi mtazamo wako, nini umekifurahia kwenye hii? Mimi ni Vidox, hii hapa ni Ayo TV.